Takwimu zikiashiria kwamba kila mwaka zaidi ya watu 3,000 hupoteza maisha yao kupitia ajali za barabarani humu nchini. Idadi kubwa ya visa hivyo vinasemekana kutokea wakati wa sherehe za Krismasi.
Haya, on the count of three, shikilia hapo. Karibu.
Kulingana na Mamlaka ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA, asilimia kubwa ya wanaofariki ni wanaotembea na waendesha pikipiki. Na ili kupunguza visa hivi, wataalamu wa usalama barabarani wanahimiza kuvalia nguo yenye rangi zinazotambulika kwa urahisi.
We put a lot of emphasis on pedestrians na watu wa pikipiki to make sure that when you are anywhere near a road, you are visible. Visibility is key. And sometimes, especially in the evening, you'll find people crossing the road on dark clothes that are not visible. So it's very difficult for the driver to be able to see this person crossing the road, and hence the rise of fatalities and accidents on the roads, especially for pedestrians and the matatu, boda boda people.
Aidha, kutozingatia sheria za trafiki ndiko kumezidi kuchochea visa hivyo, huku madereva wakiomba kumakinika zaidi.
I think we should do a lot of public awareness because most people don't know why zebra crossings have been set on the roads. And those who know why they are set, they are ignorant of the law. So it is always important to ensure that you do the crossing of the road at the right place, because even drivers are trained on how to slow down and to allow pedestrians crossing, especially on the areas that have been demarcated for that particular purpose.
Kukiwa ni msimu wa Krismasi unaonukia, Wakenya hata hivyo wanashauriwa kujitahadharisha dhidi ya kusafiri usiku na badala yake wajitahidi mchana.
Wakati wa mvua, visibility inakuwa ni changamoto. So kama ingewezekana watu wapunguze safari za usiku. And then number two, watu wasikunywe pombe wanapoenda safarini. And then of course number three, speed kills.
Kuna haja pia kufunga mishipi ili kujizuia kutokana na athari za ajali pale inapotokea. Faith Ndeto, Undugu TV.